Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Sasa kwetu kilicho muhimu ni nini? Kama wanasiasa, mwenyekiti na katibu na wajumbe wa kamati ya siasa, wakati mwingine mtakuwa na matatizo Mpwapwa na matatizo Kibakwe. Sasa wakati mwingine watu wanaona kama pengine nchi nzima liko hivi hivi, kumbe hapana. Nchi kumbe kwa ujumla mambo yanakwenda vizuri kwa sababu ni mipangilio ya bajeti na nini na nini. Hapa wametoa katika nafasi fulani fulani, hapa kwenye kata yenu ndio hatujafika, lakini tunakuja. Panataka elimu. Mfano mzuri ni umeme tu vijijini. Tulikuwa na REA namba 1, imekuja namba 2, sasa 3. Naona ile yote ni mwendo wa kwenda hatua kwa hatua, maana hatuwezi kuyaweza yote kwa wakati mmoja. Panataka elimu hapa. Maana watu wanaweza kumkataa diwani tu, mbona kwa jirani yake diwani moja umeme umefika, yeye hajaufikisha hapa. Asipopata watu wa kulieleza vizuri, diwani wanamwaga. Na wenzetu upande wa pili wepesi tu. Wewe nyinyi mmekaa hapa mnasubiri subiri subiri. Umeme mnafikiri kuna mtu ataleta hapa? Kila tukiambia tupeni sie tutaleta. Nyinyi mnapoa mnarudi tena huko huko. Kumbe panatakiwa kitu kimoja kizuri, elimu itolewe. Mafanikio ya kitaifa kwa nchi nzima, kwa mkoa, kwa wilaya, na kwamba mpangilio huu haukuwa hivi miaka 5 iliyopita. Na wakati mwingine mkitoa takwimu kwa kulinganisha ndio nzuri zaidi. Kama anavyotoa takwimu rais anapozungumza kwa mfano vituo vya afya, hospitali, anakuambia kwa miaka yote kiasi hiki walikuwa wamejenga hospitali hizi, ndani ya kipindi hiki hospitali this much zimejengwa. Sasa mtu pale anafunga, ala, kumbe siku moja na huko itafanya nini? Itajengwa. Kwa hiyo inatakiwa hili jambo jamani tuliangalie vizuri. Utekelezaji wa ilani wakati mwingine unaweza ukawa ni chanzo kizuri sana cha kutukwamisha kwamisha hivi, msipojua wapi hatujafikia level, hatujafikia kiwango kile cha kutekeleza, wapi mpango bado umezungumza labda miaka 2 ijayo ndio utaanza. Sasa yote haya na DC upo na halmashauri yake wanaweza kuwafanyia hilo zoezi vizuri sana, mpango mzima kata kwa kata, ili mnapotoka mnakwenda kulieleza jambo mkiwa na ufahamu wa kutosha. Kwa sababu wapinzani ndugu zetu wale watani wana ajenda kwa urahisi sana tu. Anachukua ile ile ambayo wewe umefanya kidogo au hujaifanya, anajua kwa nini haijafanyika, lakini anataka ionekane kwamba vile tulishawaambia ni kwa sababu CCM hili limechoka. Sasa limechoka, hata mengine hamyaoni wenzangu. Okay. Kwa hiyo hapa panataka tu watu kukaa, kutulia, tumieni vizuri mkuu wa wilaya na timu yake pale. Kama kuna eneo ambalo mnahitaji taarifa, mwambieni. Mwambieni tu. Na bahati nzuri mmepata DC kijana wetu mzuri tu, Sheikh Mweri, safi tu. Hawezi kukataa agizo la chama hata siku moja, atalifanya tu ili mpate silaha ya nini tukaseme. Sasa najua mnazo taarifa zile za wabunge huwa zinasaidia. Tunazo taarifa za madiwani nazo huwa zinasaidia. Lakini ukitaka overall ile ya jumla ili iweze kukupa ulinganisho, omba tu kwa mkuu wa wilaya. Mwambie DC atutengenezee sasa taarifa za kutosha hivi, atuongezee na nakala za kutosha, watafanya tu. Ili muende sasa mkazitumia hizo kwa ajili ya kutoa siasa. Tukifanya hili wenzangu, na hakika kabisa tutafanya vizuri sana. Nakwenda kwenda uchaguzi. Katika makatazo makubwa tulio nayo ndani ya chama, rushwa. Rushwa. Maana pamoja na kwamba tunajua kabisa rushwa ni adui wa haki, lakini jambo hili linaonekana linasemwa tu, lakini kutendwa bado ni tatizo. Tatizo kubwa. Kwa hiyo mwenyekiti na timu yako ya kamati ya siasa, kwa hili ninyi ndio mnapaswa kuwa mfano. Ninyi ndio mnapaswa kuwa kioo. Na hili tatizo lake tu ni kwamba we mwenyewe lazima ujikatae. Useme hapana, mimi mwenyewe kama mjumbe katika hili sintatenda. Sifanyi. Sasa naelewa unyeti wake.
Hivi mama, mimi nagombea ubunge hapa. Bi mkubwa yeye mjumbe. Mzee kama mzee Lubeleje hapa anakuambia shikamoo mama. Unasema leo tena kumekuwaje hapa? Ndio tunaanza kutafuta kura hivi. Nilikuwa na kashida kidogo, sijui nipite nyumbani pale. Wewe njoo tu mama. Njoo tu. Njoo. Basi. Nakuja hapo. Kumbe na kabasha nimefunga hapa kidogo hivi. Sasa mama nimeona nije nikuone tu. Kipindi kimefika hiki kigumu hiki. Nikaona basi nikutafutie ka zawadi kidogo. Tusaidie chaguzi wakati mwingine ngumu hizi. Hivi mama utaikataa au unafanyaje hapo? Tuambia runda basha. Ndio maana wakati mwingine jambo gumu sana hili. Gumu kweli. Lakini lazima sasa ili mtu kwa hilo asiweze kukukaribia, ukipata mwanya tu kwenye mikutano yako, we sema, declare hilo, tamka hilo. Mimi adui yangu wa kwanza nitapambana na watu wote wanaotoa rushwa. Na ole wako ukija kwangu, taichukua bahasha tampelekea TAKUKURU. Nasema hii huyu mama kwa ni mgonjwa eh? Ambia hakuna mgonjwa, yuko salama tu. Sababu ni vita, lazima wote tujitoe. Lazima wote tujitoe. Tukatae. Na hiyo lakini mama ukishakubali na mzee pale na amekubali kwa mwingine, sasa inaanza fujo. Mimi nimekuja kwako, mwingine atakwenda kwa Lubeleje, mwingine atakwenda sio kwa nani, mwingine sio kwa mwingine nani. Sasa tunakuja sasa kuteua. Wapinda atakuwa ni Wapinda. Kila mkijaribu kumconvince hivi mwenyekiti anatikisa kichwa tu, hapana. Unajua watu wengine hamuelewi watu. Mimi huyu mzee namfahamu vizuri sana huyu. Hao wengine mnasema sema hawa. Tena kama huyu mwingine huyu ndio kabisa. Mwenyekiti tusikilize, wewe ni mwenyekiti, sikiliza maoni yetu, alafu baadaye sasa utaona mwelekeo wa wengi ukoje. Sasa tulisema hili, lakini nalisema kwa sababu ndio adui yetu mkubwa sana kwenye uchaguzi unaokuja. Sasa Magufuli rais wetu na mwenyekiti wetu wa chama, yeye ameapa na amewaambia waziwazi, chukueni hivi vihela kutoka kwa wahongaji hao, lakini jina hilo halirudi. Si basi? Sasa makatazo hili ndilo kubwa. Yako mengine ya upendeleo hivi hivi katika sasa hapa inategemea unataka kupata nini katika upendeleo huo. Lakini kubwa kabisa huwa ni hili. Watu mnatoka kupandikiza chuki tu bila sababu. Hapana. Watu ambao mnataka tu kuchafua majina ya watu kwa sababu ya personal interest zenu, mambo yenu ya binafsi. Hapana. Kwa haya makatazo ambayo yanasemwa na chama muda wote, lazima sasa kama wajumbe wa kamati ya siasa miyatambue, na mnapokwenda kwenye mikutano ile muwe wa wazi tu, mseme kwa moyo wa wazi kabisa, ili kila mmoja ajue kwamba safari naona Mpwapwa chama kimekasirika, wanafuata nyayo ya rais wetu. Basi tutaona pale tumetoka vizuri na tutaona mambo yanakwenda vizuri sana. CCM oye! Maana rafiki yangu Kikwete huwa namsikiliza na kasentence kake nakapenda sana, ya kuambiwa ongeza. Kwa hiyo chairman, taratibu zipo, vitu gani zipo, kanuni zipo, wewe unaamua tu leo. Aka mimi leo ngoja niwaite watu wangu hapa niwasikilize tu kwa jumla tu hivi kama kiongozi. Tunapofika kwenye hatua hii lazima tuwe na mikakati ya ushindi. Mikakati ya ushindi, na safari hii tunasema mikakati ya ushindi wa 100% kwa rais, 100 kwa kila mbunge, 100 kwa kila diwani. Maana kwa lugha ya Kigogo wanasema aim high. Lenga pale juu kabisa kabisa. Kama kushindwa utashindwa, lakini nguvu utakayokuwa umeiweka kufika pale, hata ukishindwa utakuta umeteremka kidogo sana. Sehemu kubwa umefanikiwa. Kwa hiyo tulenge juu kabisa, ili hata kama tukiteremka tuteremke kidogo sana, sababu ya nguvu kubwa mtakayoiweka, na haya mengine tunayosema yakizingatiwa vizuri, tutakwenda vizuri sana. Sasa katika mikakati ndio utakuta karibu yote haya mikakati lazima urudi kwenye tathmini uone kitu gani sasa mnataka mkiandalie mkakati mahususi wa ushindi. Unarudi unakuja unaangalia mahusiano.
Unaangalia katika hili lazima tuondoe hili tatizo, kikwazo hiki, ili tufike tukiwa salama. Hakuna sababu ya kukaruzana sisi. Ukija kwenye ilani hivyo hivyo utaangalia hiyo. Kwa mikakati, kwa kweli kazi yake kubwa ni kutufanya sisi tuondoe tatizo, makero yale, kwa ajili ya kusaidia chama kiweze kukubalika zaidi na jamii. Kwenye mikakati ndiko mtakapokuwa mnazungumza sasa hatua stahiki za kuchukuliwa ili tufike tunapotaka. Kwa hiyo katika hili hatua zifuatazo lazima zichukuliwe. Katika hili hizi sasa lazima hizo mzibainishe moja baada ya nyingine, na zinakwenda zinatawala kwenye kata zote, matawi yote, mpaka kwenye mashina. Tukijitahidi kiasi hiki, mimi na hakika kabisa tutafika mahali pazuri sana. Kwa hiyo kwenye mikakati mtakuwa na mikakati vile vile, si lazima ikawa imejitokeza kwa sababu ya haya ninayoyasema, lakini mikakati ya jumla inaweza kuwa na mikakati ya jumla. Sasa ile nayo inawasaidia tu kujiimarisha ili kuona kwamba vitu vinakwenda vizuri. Maana vitu vingine, kwa mfano hivi kuna mtu hapa ambaye hakai kwa balozi kweli? Hata mwenyekiti wangu hapa na balozi wake. Mimi ninaye balozi. Sasa mimi kama mjumbe kamati kuu nina balozi wangu wa shina. Hivi kitu gani kinanifanya mimi nishindwe kumwambia balozi, hebu njoo hapa bwana, leo tule ugali hapa. Njoo tupige maneno kidogo. Anakuja tu nyumbani pale, kwanza atashangaa. Waziri mkuu kaniita leo nikale ugali. Kumbe shida si ugali. Shida tu nataka kujifunza kutoka kwake. Una wanachama wangapi sasa hivi? Kadhaa. Vizuri sana. Ehe, na matatizo gani? Kwa kweli pale hatuna tatizo, tuko vizuri tu. Mnakutana kwenye vikao. Vikao ndio kidogo shida shida. Sasa una matatizo hapo kweli? Sasa unafika mahali unamwambia balozi, mkutano wako mwingine ni lini? Naomba nialike na mimi siku hiyo nije. Nawaambia kabisa kwamba na mwenzetu mjumbe kamati kuu amesema safari atakuja kushiriki kwenye mkutano wa shina. Kama hutaona tofauti ya attendance siku hiyo, hata yule ambaye alikuwa hajakanyaga hata siku moja atakwenda. Kwa unaweza kuwa na mchango kimkakati ambao unatokana na heshima yako tu katika chama, lakini umejishusha na kwenda kushiriki kwenye mkutano wa shina kwa sababu na wewe ni mjumbe wa huyo bwana. Lakini mara nyingi mambo haya jamani, hatuwezi sisi kabisa, wala hatudhani kwamba ni jukumu letu. Sisi tunajua kila kitu, wewe unajua kila kitu, lakini kwenye shina lako kwenyewe kule kuna matatizo unayajua. Sasa hapa tumejaa hivi tulivyojaa hivi, kila mmoja akienda tu akafanya hiyo mkutano mmoja akahudhuria mmoja tu kwenye shina, unajua italeta mabadiliko mengi tu. Na je, katibu kata naye na timu yake wakijipanga pale wakaamua kila mmoja aende kwenye mkutano wa shina, jamani, hakutaiva kweli hapo? Taiva vizuri tu. Lakini sasa shida yenyewe ni hiyo, tumejenga fikra zile za ukubwa. Utakwendaje kwa balozi wa shina? Shina ndio mwenyekiti wako wa shina. Sasa wewe unakataa nini? Wala hakuna mgongano pale. Kwa hiyo jamani, hili la mikakati hili mliangalie kwa maana ya matokeo ya yale niliyosema, lakini yako mambo ya jumla ambayo mnaweza mkasaidia sana kukijenga chama.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.